Niliwahi kuhisi hivyo zamani 2007 nadhani ukisikiza wimbo wangu wa taifa ni miongoni mwa watu ambao walimdisi mzee, tena kwa kumtaja jina. Lakini wanasema hivi, nyakati ni mwalimu mzuri sana. Nikaenda nikaendelea kuwa na tafakari nafanya research. Unajua mwanzoni tulikuwa tunachukua ile siasa ya juu juu. Yaani ukiniambia kwamba hii t-shirt ni ya blue, unataka kwamba niamini. Lakini kumbe kwenye siasa haitakiwi hivyo. Ili t-shirt kwenye siasa inaweza kuwa jekundu ili. Sio, unaelewa? Na ikawa sawa kabisa. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeenda deep zaidi kwenye kufuatilia masuala ya siasa, kuna vitu ambavyo niligundua. Na mwaka 2013 kama mtakumbuka, niliandika wakala mrefu sana kuhusiana na mzee Lowassa kwenye peji yangu ya Facebook na ukaibua mjadala mkubwa sana, lakini ukapelekea pia peji yangu ya Facebook ikahakiwa. Kipindi hicho nilikuwa nadhani naongoza kwa kuwa na wafuasi wengi kwa mtandaoni. Nilikuwa na watu 56,000 kwenye peji yangu ya Facebook. Ilihakiwa, na baada ya kuhakiwa ikawa ina post viongozi na waongea vibaya. Kumbuka kipindi hicho hata ukimwambia mwananchi umehakiwa, anaona kama huyu jamaa anaongea kitu gani, yani mambo ya kuhakiwa hayapo kipindi hicho. So nilipata tabu sana, lakini kwa sababu niliandika jambo ambalo la kumuelezea na ya kuona kwamba kuna namna ambavyo tulikuwa tunamchukulia ambavyo sivyo. Sasa yeye mwenyewe halisi ni huyu. Niliandika vitu vingi sana. Ukienda Google nadhani unaweza ukaikuta ukigoogle. Kwa hiyo hayo yote ni baada ya kuwa sasa nimetambua. Sasa baada ya mimi kutambua 2013 hiyo nikaposti hiyo kitu, ilienda viral sana. Comment 2700 nadhani nilikuwa msanii wa kwanza kupata. Na lakini zote zilikuwa zinanitukana na kunishambulia. Yaani kulikuwa na comment moja ambayo iko upande wangu. Kwa hiyo 2013 hiyo 14 ikapita 15, kile nilichokiandika mimi 2013 ndo kila mtu anakiongea kwenye mdomo wake kwamba la huyu bonge la kiongozi, huyu noma, huyu noma. Kwa mimi niliongea 2013 vitu ambavyo baadaye watu walikuja kuviongea 2015. Kwa hiyo kwa namna nyingine unaweza kuona kwamba nilienda deep haraka, nikajua mambo mengi haraka na nikarudi sasa kusema ule ukweli, kwa sababu wanasema hivi, muungwana akivuliwa nguo huchutama. Ndio nilichokifanya mimi kwamba pale wakati naimba ule wimbo sikuwa nimefanya research ya kutosha, nilikuwa nimemeza kile ambacho nimekisikia kutoka kwa watu tofauti tofauti. Kwa hiyo kwangu mimi ninaweza kusema kwamba Lowassa ni kiongozi kweli kweli. Umeongelea habari za shule za kata, umeongelea habari ya chuo cha UDOM, lakini pia kuna bomba la maji la kutoka Mwanza kwenda Shinyanga. Shinyanga mimi pia kwetu anakotokea mama yangu, wanakunywa maji kutoka Ziwa Victoria. Ulikuwa unahitaji ujasiri wa kiongozi tu. Kiongozi tu mwenye dhamana ya wizara alikuwa anaweza kuyatoa maji Mwanza kuyaleta Shinyanga, lakini aliweza. Sasa hayo yote sio mambo ya kawaida. Hayo anafanya kiongozi ambaye ana vision kubwa na ana nguvu kubwa ya kufocus kwenye kufuatilia mradi. Kutoka Chadema akarudi CCM akawa na nguvu kubwa. Sasa hivyo vitu vyote vinakuonyesha kwamba huyu sio mwanasiasa wa kawaida, ni mwanasiasa ambaye yuko deep sana na anaijua siasa vizuri sana, anajua karata ya siasa vizuri sana. Lakini pia wakati wa uchaguzi, matokeo ya uchaguzi 2015 kulikuwa na mihemko vya baadhi ya watu, lakini yeye kama mgombea alibaki calm, aliangalia uzalendo, akaangalia watu wa taifa lake, akaangalia amani ya nchi yake, akaviweka mbele kuliko mambo yake binafsi. Kwa hiyo kwangu mimi bado naiona hiyo pia inaonyesha kwamba alikuwa mwanasiasa wa tofauti. Kwa hiyo tukianza kuzungumza tunaweza tusimalize, lakini nimekutajia hayo machache kwamba huyu hakuwa mwanasiasa, alikuwa mwanasiasa wa tofauti sana kulinganisha na namna ambavyo alikuwa anaenenda na anavyofanya kazi zake.